Wazi wazi kiongozi.
Siku ya leo tumeandamana wote kwa sababu vijana wanauliwa kama kuku. Sasa hiyo tumekataa. Mambo ya wazee kuuliwa, wamama wanabaki bila wazee na wanauliwa, wanaacha watoto wadogo. Hiyo ndio sababu tumeandamana.
Hapa ni wapi mnafanya maandamano?
Maandamano ni Kiamunyeki hapa Posta, kwa sababu mwenye aliuliwa aliuliwa akienda kwake kwa nyumba na akaacha watoto na bibi yake. Hiyo tumekataa.
Demands zenyu ni gani?
Yeah?
Demands zenyu ni gani?
Nini?
Demands.
Sisi tunataka security mzuri kwa area yetu, na tunataka tukuwe na security 24 hours. Hiyo tumekataa.
Ile kitu tunasema, kwa majina naitwa Wainaina, mimi ni mkazi wa hapa na ndugu yangu ameuliwa, na tunasema maisha ya mwanadamu si maisha ya kuku, na tunasema hao mapolisi hapa waende wasiende, waende wasiende, waende wasiende. So tunasema ya kwamba ile kitu tunasema maisha ya mwanadamu si maisha ya kuku, na hao mapolisi wako hapa kama kazi ni ulevi na kuchukua hongo, waende wote, waende kama watusaidii, kama wasaidii raia, waende. Hiyo ndio kitu tunasema siku ya leo.
Naitwa Steven Wahome. Tunaomba tu hao askari watolewe hapa wote, hivyo tu, hatuna ubaya nao.
Shida yetu ni yes. Hapa shida yetu ni huu ni Calvis Omondi. Shida yetu ni moja, gari iko hapa. Hiyo gari hizi tafuta uhalifu. Hiyo gari ni kusanya tu pesa kwa wine and spirit hizi. Na inatolewa saa ya usiku na tukiweka uhalifu pale tunapata tumetolewa. Sasa hatujui inatolewa kwa sheria gani. Yes.
Station inakuwa klabu.
Imekuwa klabu, wote ni walevi. Hata hiyo gari wamekuwa walevi. OCS abadilishwe, mapolisi watoke, tulete askari wapya. Hiyo ndio tunataka.
Naitwa Florence Wanjiru. Kuna mtu aliuliwa hapa chini. Sasa tunataka haki yetu itendeke. Juu anatulia wazee wetu. Kwa hiyo tu. Hapana, hatujui. Alidungwa na kisu na si moja, na ni watu wa motorbike, ni mtu wa motorbike. Tunahimiza hii askari wako hapa wahamishwe juu kazi yao ni ulevi. Na kuchukua mahaki na kulala.
Mimi naitwa Chirchir. Mimi ni mkaaji wa hapa Kiamunyeki, Lanet, Posta. Sasa issue ni insecurity. Watu kadhaa wameuawa hapa, wamedungwa visu. Jamaa wa mwisho kuuawa jana asubuhi kitu kama saa 9, ilikuwa saa 9 saa 7 hivi. Jamaa amedungwa visu vibaya sana.
Sasa hata sisi watu wa biashara, sisi tuko tunahofia hata mtu anaweza kuja kwako kwa duka ama kwa biashara yako akuje, maybe akuja akuibie pesa. Saa hizi we are tense, hatuko sawa. So tunaomba tu OCPD wa Nakuru County ama security sector, please tusikilizeni. Hao watu wafanye patrol hata usiku kosa wafanyi. Naomba tu, that's all.
Jina naitwa Mariam, lakini hapa Lanet inajulikana Full Blood the Survivor. Sasa ile kitu imefanya tuandamane siku ya leo ni kwa sababu watu wanauliwa sana na wananyang'anywa vitu masaa ya kutoka saa 5 mpaka asubuhi. Kama juzi kuna mama alinyang'anywa simu pale na hao watu wakaenda, na wengi wanasema ni watu wadudhiwa hapa Lanet, lakini hao watu ni kukuja wanakuja ni duthi tatu na zinabeba watu watatu watatu. Kwa hivyo hao wakora ni watu 9, na kwa sababu tumejaribu kusema imeshindikana, hiyo ndio sababu tumefanya maandamano siku ya leo. Sisi tunataka haki, na tunataka haki kwa sababu wamama wengi wanaumia. Sasa wazee wakiuliwa, sisi wamama tutabaki na nani? Kama huyo kijana aliuliwa, anafanyaga kazi yake na alikuwa anaenda kwake, akauliwa hapa karibu na police station. Kwa hivyo hiyo ndio sababu tunataka haki, haki ya wazee Lanet.
Hii ni Lanet, hatuwezi kubali tu. Mimi na majina yangu ni John Getao, na tuwezi kubali watu wanatupiga na visu huku tukiwa kazi usiku. Juzi wamepiga watu watatu na tuwezi komesha, na sasa tunataka OCS ya kuja tuongee na yeye Lanet Police Station. Ombi yetu ni watu wakuja watuangalie na tukue pamoja, wakuja watuangalilie usalama yetu. Sasa OCS hatoki na tuko hapa kwa police station ya Lanet. Akuja aongee na sisi, ajue vile tutaweka usalama. Asante.